Hakuna cha kuongezwa chochote. Mambo ni marefu sana, yameelezwa kwa upanafu. Basi mwenye kufahamu amefahamu, asofahamu basi hatofahamu tena. Kwa ufupi hapa tumeelezwa ashabi Rasulillah wa ahli baiti Rasulillah. Hizi ni nguzo zetu mbili kwa kwamba lazima tutembee nazo. Hatuwezi kutembea na moja tukaiwacha nyingine. Hatuwezi kupenda ahli baiti Rasulillah kwa maana ya kizazi cha Mtume Muhammad. Kizazi cha Mtume lazima tuseme ukweli, upende sipendi, shauri yako, kiko mpaka leo na ila yaumil alqiyama. Ingawa ashabi hakuna tena, ashabi Rasulillah wameshakufa, lakini kizazi cha Mtume Muhammad kinaendelea na kitaendelea. Ahlulbeiti kanujumi fi sama, au sio habibi? Ndio, Ahlulbeiti kama nyota mbinguni, unafahamu zenye kung'ara, simama kiama zitaondoka zote. Na ashabi Rasulullah fadhila zao, ukubwa wao. Hizi ni nguzo zetu zote, lazima tuzipende zote mbili na tuzisamehe zote. Tukichukia moja, kama alisema huyu kwamba tukichukia, Mtume akamwambia Sayyidina Ali, hakupendi wewe ila mu'min na hakuchukii wewe ila munafiq. Ukichukia kizazi cha Mtume Muhammad wewe ni munafiq, na ukichukia ashabi Rasulillah wewe ni munafiq. Lazima tuwe na mizani, kila mmoja tumpe haki yake. Kama tumezoea vita vinapigwa huku na huku, kuna wengine huku hawapendi ahli baiti Rasulillah, hakuna masharifu, hakuna kizazi cha Mtume, walikufa, unafahamu. Lakini leo tunaelewa kwamba nani alibakia nani? Zainul Abidin, kizazi cha Mtume kikabakia, kikazaliwa. Na hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatuambia ahli baiti wal Qur'an, sawa, ahli baiti na Qur'an hazitawata hizi ziko la yaftariqa, haziwachani hizi Al-Qur'an wa ahli baiti Rasulillah, hadithi sahih. Mashekh nao walibobea, sisi kudanganya danganya kidogo. Ahli baiti na kizazi cha Mtume na Qur'an la yaftariqa, hazitawachana hizi ziwili, hata yarida alayya alhawd, mpaka zije siku ya Kiyama. Wapi? Katika haudhi yake, birika haudhi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuwe tuwe na tusibabaishwe huku na huku, tusiye tukatiwa huku, tusiye tukatiwa huku. Basi sisi tuna msimamo min baini farthi wa dami labanan khalisa saiqan lisharibin, na baina ya choo na mikojo wana maziwa kutoka kwa ng'ombe. Mfahamu? Sasa sisi ni maziwa, tuseme damu wala choo, mfahamu? Iwe ni maziwa huku na huku, hatuko tumeshika katika njia ya sawa, kuwapenda kizazi cha Mtume Muhammad na kuwaheshimu kizazi cha Mtume Muhammad, na tuwaheshimu ashabi Rasulillah, na tuwape heshima kubwa ya Mtume Muhammad, kwa sababu ya ashabi Rasulillah walionusuru Mtume Muhammad. Kwa haya machache naona tosheka, nimeeleza kidogo, lakini kutia gamba ule alikuwa akieleza Ahli Bait, na wengine ambao hawajui Ahli Bait nini, lazima uweke wazi. Kwa mfano ni kizazi cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo inshallah Mwenyezi Mungu atupe mahaba ya kuwapenda Ahli Bait Rasulillah na kuheshimu Ahli Bait Rasulillah, sababu ukiheshimu Ahli Bait Rasulillah umemheshimu Mtume Muhammad. Ukimpenda Mtume humpendi mtoto wake. Mimi nakupenda wewe, mtoto wako simpendi. Wewe utanipenda utanini? Huwezi. Kwa nini umenipenda mimi tu upendi penzi mtoto wangu? Lazima ukipenda unipende mimi na upende na mtoto wangu. Sasa kumpenda Mtume Muhammad ni kupenda na kizazi chake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na vile vile kumpenda Mtume Muhammad ndio akapenda ashabi Rasulillah. Wama yara mina sahabi nasbu, bas tuachie wenyewe huko, watajua wenyewe na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini Tulizoea, tumerithishwa na wazee wetu na Sayyid Abdul Qadir kwamba tusomeni Qul Huwallahu 11 kila Ijumaa, tusomeni Qul Huwallahu 11 kuwapekea waliotangulia barzakhi huko, ina ni wazee, ni watoto, ni ndugu, ni shemeji, wote inshallah taala, kila mmoja na watu wake, basi tuwapelekee inshallah taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir Rahmanir Rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad,
لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على اللهم زدنا ما بفضلك وجودك وكرمك ما قرأناه من القرآن العظيم، وأوصل ثواب ذلك مثل ثواب ذلك حضرة سيدنا رسول الله محمد صلى الله عليه وسلم وسائر الأنبياء والمرسلين، صلوات الله وسلامه عليهم أجمعين، وآبائنا وأمهاتنا وأعمامنا وأمهاتنا وأخوالنا وخالاتنا ومشايخنا ومعلمينا أزواجنا ومحابنا وأهل ودنا وود آبائنا ذا الحقوق علينا ومن أوصانا بدعاء ومن أحسن إلينا وأحسن إلينا وأعطى شفقة قلوبنا وجميع المسلمين والمسلمات من قصدنا هذا الكتاب لأجلهم وسببهم. اللهم اجعل ثواب ذلك فداء لهم من النار. اللهم اجعل ثواب ذلك فداء لهم من النار. اللهم اجعل ثواب ذلك فداء لهم من النار. اللهم اجعل ثواب ذلك فكاكا لهم من النار. اللهم اجعل ثواب ذلك فكاكا لهم من النار. اللهم ومن عذاب القبر ومن عذاب القبر، واغفر لهم وارحمهم واجمعنا وإياهم في دار كرامتك ومستقر رحمتك عبادك الصالحين وحزبك المفلحين. اللهم اغفر بنا بهم عاجلا وآجلا في الدين والدنيا والآخرة ما أنت له أهل، ولا تفعل بنا يا مولانا ما نحن له أهل، إنك غفور حليم جواد كريم رؤوف رحيم برحمتك أرحم الراحمين. صلى الله عليه وسلم.
أحسنت مشكورين مأجورين، بارك الله فيكم، أحسنتم.